Fima yakhtaru Allah, kheri ni ile ambayo Allah alikuwa ameichagua. Alkhairi ma yakhtaru Allahu lana, kheri ni ile ambayo Allah katuchagulia maisha yetu mimi na wewe. Wama yakhtaru Allahu lana huwa khairu lana, na aliyoyachagua Allah kwetu sisi katika maisha yetu ni bora kwetu sisi. Kullu ikhtiyarati llah salih wa in kunna linafham kullu asbab, kila chaguo la Allah katika maisha yangu na maisha yako ni kheri, hata kama sisi tuna kila sababu ya kusema lau ingelikuwa hivi au ingelikuwa hivi au ingelikuwa hivi, lakini ikhtiyari ya Allah ina kheri kwetu sisi. Falmaridh, mfano mtu kapata maradhi, Allah akampenda akamchagua akamfanyia kuwa na maradhi. Falmaradhu khairu lah, kwake yeye maradhi wakati huo ni kheri kwake yeye. Almuafa, mwenye siha njema, asiha khairu lah, afya kwake yeye ni bora wakati huo. Alfaqir, mtu ambaye hoe hai hana kitu, alfakhru khairu lah, wakati huo ufakiri kwake yeye ni aula na ni bora kwake yeye, hata kama unaumiza nafsi yake. Walghani, na hata tajiri, alghina khairu lah, ghina utajiri kwake yeye ni kheri kwake yeye. Fahamu ndugu yangu, ma ajmal wa ma atyab wa ma afdal an tajida ikhtiyari llahi fi hayatik, hakuna lilokuwa zuri kama lile chaguo la Allah katika maisha yako. Kulluha tansib lisalihik wa anta la ta'lam. Fahamu kwamba ikhtiyari ya Allah inarejea katika maisha yako katika jambo ambalo wewe lina maslaha na wewe. Kulluha fi tadbiri llahi azza wa jalla, yote hayo yanakuja katika mpangilio wa Allah katika maisha yako wewe. La takrah ikhtiyari llahi fi hayatik, usichukie maisha alokupangia Allah katika maisha yako, ukasononeka, ukapata tabu, ukadhikika. Hii ni sunna ya Allah kwa waja wake.